Jamaa huyu anamjali sana mwanamke hadi mama huyu binti anamkubali sana mwamba kwa jinsi anavyowajali. Lakini huyu bidada anamwacha huyu mwamba kwa vile ni maskini na anamokolewa na tajiri bila kujali kila kitu ambacho mwamba alimfanyia. Ila baadaye kabisa binti huyu anakumbana na hiki. Yo, kuna story gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha mwamba ambaye anaitwa Tunde akaenda kuchota maji. Hapa anapishana na wamba wawili. Wajomba wanamshangaa sana Tunde na hapa wakaanza kumjadili. Mwamba anasema Tunde ni mpuzi sana, anaenda kumchotea maji mwanamke ambaye sio mpenzi wake, hivyo wanamshangaa sana. Wamba akamsema sana Tunde, kisha wakachana naye na wakaendelea na shughuli zao. Baadaye Tunde akamtoka kuchota maji, anapishana na wanawake wawili. Wanawake hawa wanamsalimia Tunde, kisha wao kwa wao wakaanza kuongea. Hapo wanasema wanatamani sana wanaume wao wangekuwa kama Tunde. Mjomba anamjali sana mtu wake. Hivyo hii inaashiria katika hiki kijiji kila mtu anamfahamu vizuri Tunde na stori yake ya mapenzi. Tunde yeye ameshafikisha maji, Ajoke anatoka na anashangaa sana, kwani Tunde ameshajaza vyombo vyote maji. Ajoke anamshukuru sana Tunde na hata anamwambia atamlipa kwa hiki ambacho anafanyia. Tunde akamwambia asijali. Pia mwamba anamuuliza Ajoke anaendeleaje, kwa maana jana alimwambia anaumwa. Ajoke anasema sasa hivi anaendelea vizuri, na hapa anachukua fagio ili afagie, ila Tunde anamwambia asijali, yeye atamsaidia kufagia. Tunde akachukua fagio. Ajoke anamwambia Tunde aende nyumbani akijiandaa ili aende kazini. Tunde anasema anafagia chapchapu hapa, kisha akimaliza ataenda kujiandaa ili aende kazini. Mama kina Ajoke na yeye anatoka hapa. Mama huyo anaonekana anamkubali sana Tunde na anamwambia asiwe anamsaidia sana Ajoke kwani anakuwa ni mvivu. Tunde yeye anacheka. Mama anasema asijali, yeye atalifanya hili. Mama huyu akamwambia mwanaye aende jikoni akapike. Ajoke akaenda. Mama huyu ana furaha sana kwani anajua kabisa binti yake ana mtu ambaye anamjali sana. Baada ya kumaliza kufagia, anaonekana yupo nyumbani kwake anajiandaa ili aende kazini. Mwamba ni mwalimu. Huku shuleni nako mkuu wa shule yupo na walimu wengine. Hapa anapangia majukumu. Tunde na yeye anaingia hapa kwa kuchelewa. Mkuu wa shule akamfokea sana Tunde na akamwambia akiendelea hivi basi kibero chake kitaota nyasi. Tunde anaomba msamaha. Mkuu wa shule akamwelewa Tunde na hata akampatia onyo kwendapo akirudia basi hatomsamehea tena. Tunde akamwelewa mkuu wake wa shule. Baada ya kutoka kwenye kikao, Tunde anaonekana anaongea na rafiki yake ambaye anaitwa Ayo. Ayo anamuuliza Tunde ni kwa nini amechelewa leo. Ayo ana guess Tunde atakuwa amecheleweshwa na Ajoke. Tunde anasema alikuwa anamsaidia kazi kwani anaumwa. Ayo akamwambia rafiki yake anazidisha sana kutoa msaada. Mjomba anamsihi rafiki yake akafuatilia jibu lake, kwa maana mpaka leo Ajoke hajamwambia kama amekubali wawe penzi au amekataa. Tunde yeye anaipotezea hii mada na Ayo akamwelewa Tunde. Mjomba hataki kabisa kumlazimisha rafiki yake. Jioni Ajoke anaonekana yupo shambani anapalilia miogo. Tunde na yeye ameshatoka kazini, hivyo anakuja hapa na kumwambia Ajoke amwachie amsaidie. Ajoke akakubali na Tunde akanamsaidia kupalilia huku wakiwa wanapiga story. Na mwamba baada ya kumaliza kazi wanaonekana wanarudi nyumbani. Mjomba amembeba Ajoke mgongoni. Wamba wakaenda nyumbani kwa kina Ajoke na huku Tunde anaonekana anampikia Ajoke huku wakiwa wanapiga story. Wamba wanaonekana wana furaha sana, na baada ya kumaliza kupika muda wa kuondoka, Ajoke anaonekana anamsindikiza Tunde na hapa Wamba kasimama. Hapa Tunde anamwambia Ajoke tayari miezi 6 imeshapita na bidada hajampatia jibu lake, hivyo mwamba anaomba jibu lake kama Ajoke amekubali wawe wapenzi. Ajoke anasema bado anahitaji muda wa kufikiria. Tunde akamkubalia. Mwamba anasema atasubiria jibu lake, haijalishi ni muda gani ambao Ajoke atatumia. Ajoke akafurahia sana, na baada ya hapa Tunde akaenda nyumbani na anaonekana anazungumza na Ayo na ameshamaliza kila kitu. Kwa leo ameuliza jibu kwa Ajoke na bidada amemwambia bado anafikiria. Ayo anamwambia Tunde wanawake huwa wanasema hivyo kwa mwanaume ambaye hawamtaki. Mjomba anaashiria kwa Ajoke hamtaki Tunde, ni vile Tunde anafosi, ila Tunde anasema Ajoke atampata jibu zuri tu, waendelee kuwa wavumilivu. Ayo akamwambia rafiki yake ameshafanya mambo mengi sana Ajoke na familia yake, ila bado bidada haoni wema wake, yeye anampiga kalenda tu. Tunde yeye anamtetea Ajoke. Ayo akaona ile swala hawezi kuelewana na Tunde kwa sababu yupo in love, hivyo mjomba akalipotezea. Siku iliyofuatia Tunde na Ajoke wanaonekana wanatembea huku wakiwa na furaha sana, na leo wamekuja sokoni. Tunde analipia kila kitu, ila hapa Ajoke anageuka na anamgonga mwamba moja hivi ambaye anaitwa Chris. Ajoke akamkubali sana Chris, ila hapa hawakuzungumza kitu Chochote. Wamba akarudi nyumbani. Ajoke yeye anamfikiria Chris tu. Tunde na mama yake na Ajoke wao wanapiga story. Hapo wanamuita Ajoke na wanagundua Ajoke hakuwa na wao. Bidada ana mawazo mengi sana. Mama huyu anamwambia Ajoke amsindikize Tunde. Ajoke akakubali na Wamba akaondoka. Mama yake na Ajoke anasema Tunde ni kijana mzuri sana, mjomba anajali sana familia. Okay, sawa. Siku nyingine tena mkuu wa shule anazungumza na mkuu wa shule nyingine ambaye ipo huko Ibadan. Mkuu wa huko Ibadan anasema anahitaji mwalimu mzuri sana wa hesabu. Huyu mkuu hapa akamuunganishia Ayo, hivyo hapa akamwita Ayo na akamwambia hili dili. Ayo akasema atalifikiria kwanza kisha atampatia majibu. Mkuu wa shule akamwelewa Ayo, kwani hii sio amri, ila yeye akawa na matumaini kwa Ayo lazima atakubali. Ajoke yeye anaonekana yupo nyumbani anamsuka rafiki yake ambaye anaitwa Titi. Titi anamsifia sana Ajoke kwa uwezo wake wa kusuka. Chris na yeye amekuja hapo kumchukua Titi. Ajoke anashangaa sana kumwona Chris hapa na hata bidada akazidi kudata. Titi anasema huyu ni kaka yake na ni injinia, anakaa huko mjini. Ajoke na Chris wakasalimiana. Hapa Chris akachukua namba ya Ajoke kisha yeye na mdogo wake wakaondoka. Ajoke yeye amepagawa sana na Mwamba, na hapa ameshasikia kila kitu kwa Mwamba ana mali, hivyo amezidi kudata mara mbili. Baadaye jioni tunaonekana amekuja nyumbani kwa kina Ajoke. Mwamba anasema walimu ni ndoto yake, kwani anapenda sana kukaa na watoto. Mjomba anazungumza sana akidhania Ajoke anamsikiliza, ila Ajoke yeye anamfikiria Chris tu. Tunde akamshtua Ajoke, bidada akashtuka, kisha Wamba wakaendelea kupiga story. Baadaye usiku Ajoke anaonekana anasubiria piga simu na Chris. Bidada anajiuliza mbona Mwamba apigi na aliahidi atapiga, na muda unazidi kwenda. Hapa kuna mtu anampigia Ajoke, ila huyu sio Chris. Ajoke ana mind sana, na baada ya siku mbili kupita Ajoke anaonekana bado anasubiria apige simu na Chris, ila mjomba apigi. Ajoke anajiuliza au yeye sio mrembo na Mwamba hajamkubali. Muda huu huu Ajoke anasikia kishindo kikiwa kinatokea ndani ya nyumba yao. Bidada akakimbilia ndani na huku anakuta mama yake amezimia. Bidada analia huku akanaomba msaada. Huku shuleni Ayo anaonekana ana mawazo mengi sana. Tunde anamfuata Ayo na anamuuliza ana shida gani. Ayo anasema ni swala la mkuu wa shule kumpeleka huko Ibadan. Tunde anamwambia kama hataki amwambie tu mkuu wa shule. Ayo anasema hataki kabisa kumwangusha mkuu wake wa shule. Hapa Tunde anapiga simu na Ajoke na anaambiwa mama yake ameanguka na sasa yuko hospitalini. Mwamba akamwambia Ajoke muda sio mrefu atakuwa hapo. Mjomba akakata simu kisha akamwambia Ayo amsaidie kufundisha vipindi vyake, alafu yeye akaondoka. Ayo yeye ana hasira kinoma, hapa anafikia wanafunzi tu. Baada ya muda Tunde anaonekana tayari ameshafika hospitalini na huko Ajoke anamwambia daktari amesema mama yake pressure ilipanda. Tunde anamtuliza bidada. Ajoke anamwomba Tunde amsamehe kwani amemtoa katika majukumu yake. Tunde akamwambia asijali, pia anamwambia Ajoke aende akapumzike, aoge na baadaye aje na chakula. Ajoke akakubali, kisha yeye akaondoka na kumwacha mama yake akiyupo na Tunde. Tunde yeye amebakia hapa ili kumwangalia mama yake na Ajoke. Sasa Ajoke akaelekea nyumbani. Hapa anakutana na Chris. Bidada akafurahia sana kumwona mwamba hapa. Chris anamuuliza Ajoke ametokea wapi. Ajoke anasema ametokea hospitalini kumwona mama yake. Chris akamuuliza Ajoke mama yake amepatwa na nini? Ajoke anasema madaktari wamemwambia presha mama yake ilipanda, ila sasa anaendelea vizuri. Chris akamwelewa Ajoke kisha akampatia pole, alafu akamwambia hakumpigia simu kwa namba yake alipoteza. Hivyo hapa mwamba anaomba tena namba ya Ajoke. Ajoke akakubali, kisha mwamba akampatia lifti ili ampeleke nyumbani. Baadaye jioni tunaonekana amelala. Ajoke na yeye ndo anarudi. Tunde anamwambia mama yake aliamka na sasa amelala tena. Ajoke akamwelewa, ila akamwambia sasa hivi anaweza kwenda nyumbani akapumzike. Tunde akasema atalala hapa, wamsubiri mama amke ili ampatie chakula. Ajoke akakubali, na baadaye usiku Ajoke anaonekana amelala, mama yake ameshamka, na hapa Tunde anamlisha. Mwamba anajali sana familia, na kesho yake asubuhi na mapema kabisa mama yake na Ajoke akaruhusiwa kurudi nyumbani, kwani sasa anaendelea vizuri. Mama huyu anamshukuru sana Tunde kwa kumwangalia, kisha akamwambia aende akapumzike. Tunde akakubali, na baada ya mwamba kusepa, mama huyu anasema Tunde ni kijana mzuri sana na hata atajivunia endapo akimuoa mtoto wake. Siku iliyofuatia tena Tunde anaonekana yupo shuleni na Ayo. Hapa anamshukuru sana Ayo kwa kumsaidia kufundisha vipindi vyake. Pia hapa anaulizia kama mkuu wa shule yupo. Ayo anasema mkuu wa shule amesafiri. Tunde akafurahia sana, kwani ni swala mkuu wa shule hawezi kulijua. Ayo akamwambia Tunde anajitoa sadaka sana kwenye hii familia. Mwamba anamwambia rafiki yake muda umefika, inambidi amlazimishe Ajoke ampatie majibu. Tunde yeye anajitetea tu na hata anasema waendelee kusubiria. Ayo akamwambia sawa, ila mjomba ana mashaka sana na Ajoke. Siku hii hii Chris anaenda nyumbani kwa kina Ajoke huku akiwa na zawadi kabisa. Mama huyu anamkata jicho Chris na anagundua huyu anamtaka mtoto wake. Mama huyu yeye anamkubali Tunde, hivyo hapa akamkataa Chris na vitu vyake. Ajoke akashangaa sana, ila yeye akavikubali vitu. Kisha bidada akamsindikiza mwamba, huku Chris anamwimbisha Ajoke.
Na Ajoke hata kufikiria akakubali. Chris akamkumbatia na Ajoke akiwa amemkumbatia Chris anamuona Tunde. Ajoke akashtuka sana. Tunde mwenyewe akaamini kabisa kitu ambacho anakiona hapa. Chris akamwaga Ajoke kisha yeye akasipa zake. Tunde baada ya kuona ile tukio akamfuta pembeni Ajoke ili wazungumze. Mwamba leo anataka jibu lake na Ajoke akamkataa, akamwambia anamchukulia kama kaka yake. Tunde akaamini kabisa kitu ambacho anakisikia hapa. Mwamba akamlazimisha sana Ajoke amkubali, ila Ajoke akamkataa na hata akamwambia asinakuja hapa nyumbani kwao. Bidada hamtaki tena Tunde baada ya kukutana na Chris. Tunde akahuzunika sana na mjomba akasepa hapa huku akiwa na huzuni kabisa. Mwamba anajua kabisa kwa Ajoke amemkubali Chris kwa vile ana hela na yeye ni kapuku. Mjomba akarudi geto kwake na huku akalia kinoma. Na siku iliyofuatia Ayo anakuja nyumbani kwa Tunde. Tunde ameshamaliza kila kitu Ayo. Ayo yeye analaumu sana. Mwamba anamwambia Tunde alimuonya tangu zamani kwa Ajoke hampendi, ila yeye hakumsikiliza. Ayo anazungumza kwa uchungu sana. Mwamba anasema Ajoke amemkubali Chris kwa vile Mwamba ana hela. Mjomba akalalamika sana kisha akamtuliza rafiki yake. Okay sawa, bado wiki moja kupita, mama kina Ajoke anagundua kwa Tunde haji hapa siku hizi na hii sio tabia yake. Hivyo hapa anamuuliza mwanae amemfanya nini Tunde. Ajoke anasema alimwambia Tunde kwa yeye hampendi na sasa ana uhusiano na Chris. Pia alimkataza Tunde kuja hapa. Mama huyu akashangaa sana na hata akamsikitikia mwanae. Mama huyu anamshawishi mwanae asiachane na Tunde kisa Chris, ila Ajoke hakumsikiliza mama yake, akasema anampenda Chris. Mama huyu hata akagombana na mwanae, ila Ajoke hakumsikiliza, anachokisema anamkubali Chris. Siku hii hii Chris anakuja kumwona Ajoke. Wamba anamuona Chris akiwa na Ajoke, hivyo anathibitisha kwa Tunde ameachwa na Ajoke. Jioni yake kuna binti moja hivi anaenda nyumbani kwa Tunde, huku anamwambia Tunde amesikia kila kitu kwa Ajoke amemwacha, hivyo yeye anamtaka. Tunde akamkataa huyu binti na akamwambia asepe. Binti huyu akasipa zake. Siku iliyofuatia tena mwamba mwingine anaenda nyumbani kwa Tunde na hapa anamwambia ana ujumbe kutoka kwenye kikao cha wanaume. Mwamba anasema wanaume wenzake wana hasira sana na Tunde, kwani alikuwa anamjali mwanamke ambaye sio wa kwake na sasa amechukuliwa mwamba mwingine ambaye ni tajiri. Kisha mwamba akasema wanaume wote kwenye kikao hawajapendezwa na mwenendo wa Tunde, na kisha baada ya kusema haya mwamba huyu akasepa zake. Tunde yeye hahudhurii vikao vya kiumeni. Kesho yake Tunde akaenda kumwambia hili Ayo. Ayo yeye anacheka tu. Tunde anasema atamshughulikia mmoja ndio heshima iwepo. Ayo anamtuliza rafiki yake. Baadaye Tunde aliporudi nyumbani, mama yake na Ajoke anakuja kumuona. Mama anasema amekuja hapa kuomba msamaha kwa kitu ambacho mtoto wake amekifanya. Mama anasema ameongea sana na mwanae ila amekataa kumsikiliza. Tunde anamsikiliza mamake na Ajoke, anamwambia Ajoke ni mtu mzima sasa na ana uhuru wa kuchagua kitu ambacho anakitaka. Mwamba anamsikiliza huyu mama na anasema yeye yupo sawa kabisa. Mama huyu akamwelewa Tunde na akamwambia anamwombea kwa Mungu na ana uhakika kabisa Mungu atampatia mwanamke mzuri ambaye hatamuumiza tena. Tunde akamwelewa huyu mama kisha akawa anamsindikiza kurudi nyumbani kwake. Ajoke na Chris wao wako wanashikana hadharani. Tunde anawatazama tu, kisha Mwamba akarudi nyumbani kwake huku anaonekana ana huzuni sana. Mwamba akachukua simu yake na kumpigia Ayo. Kesho yake Ayo anampeleka Tunde kwa mkuu wa shule. Ayo anasema yeye hataki kwenda huko Ibadan, ila anamwambia hiyo nafasi aichukue Tunde. Mjomba anataka Tunde aende mbali na Ajoke. Mkuu wa shule akamkataa Tunde kwani Mwamba ni mchelewaji sana, na hata anasema anajua kila kitu. Kwa siku ile Tunde aliacha kipindi chake na kwenda hospitalini kumuuguza mama wa binti ambaye alimkataa. Tunde akashangaa sana, ila Mwamba akamwomba huyu mkuu wa shule akubali kumpeleka huko. Mjomba anasema atabadilika na anamhakikishia mkuu wa shule hatamwaibisha bali ataenda kumheshimisha. Mkuu wa shule akatafakari sana na Mwamba akakubali, hivyo Tunde atende Ibadan, mji tofauti na huu. Na baada ya siku kadhaa kupita, Chris anamoa Ajoke. Wajomba wanasherehekea, ila mamake na Ajoke yeye apendezi kabisa na hili. Siku hii ya harusi Tunde anapaki vitu vyake kisha akapanda kwenye gari na kuelekea huko Ibadan. Mjomba ana huzuni sana, hapa anataka akaanze upya maisha yake, kwani huu mji umeshamshinda. Na Mwamba akafika vizuri kabisa katika mji wa Ibadan, na huku akapokelewa vizuri sana na mwalimu mkuu wa shule pamoja na msaidizi wake ambaye anaitwa Lilian. Lilian akamkaribisha vizuri sana Tunde na akamwambia ajiandae ili akamwonyeshe maeneo ya shule. Tunde akakubali. Lilian yeye akaondoka. Hapa Tunde akampiga simu rafiki yake na hapa akamwambia watu hapa wanaonekana ni wema sana na wamempokea vizuri. Ayo akamwambia Tunde huko awe makini. Tunde akamwelewa Ayo. Na muda huu huu Lilian anakuja hapa na kumchukua Tunde ili akamwonyeshe maeneo ya shuleni. Okay sawa, baada ya miaka miwili kupita, Lilian anakutana na Ajoke. Ajoke sasa hivi anamiliki saloni kubwa sana. Hawa wawili walisoma wote na walikuwa ni marafiki sana. Wajomba wanafurahia sana kuonana hapa. Lilian sasa hivi anafanya kazi katika wizara ya elimu. Ajoke anasema ana miaka miwili kwenye ndoa. Lilian na yeye anasema ana mwaka mmoja na miezi kadhaa ndani ya ndoa. Pia bidada anasema ameolewa na mtu mwema sana. Ajoke yeye anasema ndoa yake imekuwa ni chungu sana, kwani Hana uwezo wa kupata mtoto. Lilian akampatia pole Ajoke na hata akamshauri watumie njia mbadala, ila Ajoke anasema Chris amekataa, anachokitaka ni kupata mtoto kwa njia asili tu na sio kitu kingine. Lilian akamwambia Ajoke kwa vile amekutana basi watatafuta namna, na ana uhakika kabisa ni lazima watapata namna. Hapa Lilian anapiga simu mume wake. Mwamba anamtaka Lilian arudi nyumbani. Lilian anasema anarudi muda sio mrefu. Mume wa Lilian akamwelewa bidada na Lilian akamchukua Ajoke na kwenda naye hadi nyumbani kwake, huku Ajoke anashangaa sana baada ya kugundua kwa Tunde ndo mume wa Lilian. Mwamba akijifanya kama wajuani, ila Ajoke haamini kabisa kitu ambacho anakiona hapa. Tunde anasema amepika, hivyo Lilian akamwambia Ajoke uende wakale pamoja. Ajoke akakubali. Tunde yeye akaenda chumbani. Hapa anamweleza Ayo kuwa Ajoke yupo sebuleni kwake sasa hivi. Ayo mwenyewe anashangaa. Tunde anamwambia Ayo Ajoke ni rafiki wa Lilian. Ayo yeye akazidi kushangaa. Hapa akamwambia Tunde afanye juu chini, amwambie kweli wote mke wake, kwani akija kujua peke yake ugomvi utakosoa kitoto. Tunde akamwelewa Ayo. Wajomba kaenda mezani na hapa anapata chakula. Pia hapa tunagundua vitu kadhaa. Mama kina Ajoke alifariki. Pia Tunde na Ayo wao wanamiliki shule kubwa sana ya sekondari. Ajoke aliporudi nyumbani anaonekana kama amedata. Bidada bado haamini kitu ambacho amekiona siku ya leo. Muda huu huu Chris anaingia hapa. Chris anamlaumu Ajoke kwa alimuuzia ng'ombe kwenye gunia, kwani bidada hana uwezo wa kupata mtoto. Wajomba wanabishana sana. Tunde na Lilian wao wapo kitandani. Lilian ana ujauzito hapa. Wamba wanapiga stori mbili tatu. Lilian anamuuliza Tunde kama angekuwa hana uwezo wa kupata mtoto angekubali atumie njia nyingine. Tunde akasema yeye anapenda sana watoto, hivyo angekubali. Lilian akajivunia sana kuna mtu kama Tunde. Na kuanzia hapa Ajoke akaenda nyumbani kwa Tunde kipindi ambacho mke wake anakuwa hayupo. Bidada anamtaka Tunde warudiane kwani hana furaha kwenye ndoa yake. Tunde akamkataa bidada. Mjomba sasa hivi ni zamu yake ya kutamba, na hapa anamwambia Ajoke yeye anampenda sana mke wake na hawezi kumwacha, kisha akamfukuza nyumbani kwake. Siku nyingine tena Ayo anakuja kwa Tunde. Mwamba anamwambia Tunde asimkubali Ajoke kwani yule ni ana tamaa na sasa hivi anamtaka Tunde kwa vile Mwamba ana hela na sio kitu kingine. Mjomba anamshauri Tunde ile swala amwambie mke wake. Mjomba anazidi kusisitiza kwa lile anakifahamu bila Tunde kumwambia, basi msala utakuwa sio wa kawaida. Tunde akamwelewa Ayo, na muda huu huu wakiwa wanazungumza, Ajoke anampigia simu Tunde na anajifanya analia. Bidada anasema mume wake anamnyuka, ila kumbe hakuna kitu kama hiko. Bidada anajifanyisha tu ili Tunde aende pale. Mjomba akapatwa na huruma na hata akataka kwenda, ila Ayo akamkataza. Mwamba akamwambia Ajoke anajifanyisha tu, hivyo asiingie kwenye mtego. Hivyo Tunde akakataza kwenda na Mwamba hakwenda huko. Na siku hii jioni Lilian anamleta Ajoke nyumbani kwake. Bidada anasema Ajoke amepigwa na mume wake, hivyo amemleta hapa ili waje ishi naye mpaka pale atakapopata pa kwenda. Tunde akamwita Lilian chumbani na huku akamwambia kila kitu. Lilian mwenyewe akashangaa sana na hata akataka kuwasha moto, ila Tunde akamkataza na akamwambia ile swala watalimaliza kinamna bila ya Ajoke kufahamu kitu chochote. Lilian akakubali. Wajomba akaandaa chakula kisha akamwita Chris. Ajoke alipomwona Chris akaogopa sana, kwani alidanganya kwa watu kwa Mwamba anampiga, la kumbe mjomba afanye hivyo. Hapa Ajoke akambuka na uongo wake. Mwamba akarudi nyumbani. Chris akamlaumu sana Ajoke kwa kila kitu, kisha akamwambia ameshaza hii nyumba. Mwamba anasema alikuwa anatafuta sababu ya kuachana na Ajoke, ila sasa ameshipata. Mwamba anamwambia Ajoke hamtaki tena. Ajoke akalia sana, ila Chris hakumwelewa. Mwamba akamwambia atafute pa kwenda, kisha mjomba akasepa zake na kumwacha Ajoke akiwa analia. Bidada anakumbuka zile good moment ambazo alizipitia na Tunde, ila ndo hivyo, Mwamba Tunde tayari amesha move on na anampenda sana mke wake, na siku sio nyingi anaenda kupata mtoto na maisha yake yamenyoka. Hivyo Ajoke anajilaumu sana kwa kumpoteza Tunde, mwanaume ambaye alimpenda kikweli kweli, na mzigo ukaishia hapa. Hiyo imekuwa ni good time sana kuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zetu zote punde tu napoweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale and follow, na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri, have a good time, enjoy, bye bye.